Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari ndugu jamaa na rafiki, tunawasalimu katika jina lake Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu, na amani yake iwe pamoja nanyi. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Tunawakaribisha kwa furaha tele tukiamini kwamba mmekuwa mkibarikiwa kadiri ya siku zinavyozidi kwenda. Na wewe ambao umeanza kutazama leo, usiwe na hofu, kwani tunaamini nawe pia utabarikiwa. Leo tutakuwa na somo namba 119 lenye kichwa Familia ya Kimungu ya Mwanadamu namba 2. Namba 1 lilikuwa somo namba 118. Hivyo kama bado hujalipata kuliona, angalia hapo, unaweza kuandika tu hapo kanisa la saa 11 somo namba 118. Kama uko YouTube unaweza kulipata somo hilo. Karibuni. Kwa wale ambao mmekuwa mmetuangalia, mmekuwa mkitufuatilia kwa muda mrefu sasa, tunatoa wito wa ubatizo. Maji yako tayari, watumishi wako tayari. Kama umekwisha kuona ukweli na umekwisha kuona mahali ulipo kama ni Babeli, basi tunatoa wito, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Tokeni huko kwenye makanisa ambayo yamekuwa yakinywa mvinyo kila siku ya Babeli, yakimwacha Kristo kila siku na kujiungamanisha na Shetani. Makanisa ambayo yamejitariki kutoka kwa Kristo, ikiwemo na kanisa la Waadventista wa Sabato Association, wa Sabato wa jina. Tunawakaribisha sana tukiwa na moyo mkunjufu, tukiamini kwamba wale ambao mmekuwa na moyo wa kujifunza, basi mtapata kuona ukweli na kuufuata. Tunahitaji kujikabidhi mbele za Mungu. Hapo ulipo, tunakualika upige magoti pamoja nasi tutakapokuwa tukiomba kwa ajili ya uwepo wa Mungu, tukimkaribisha Mungu awe mkufunzi mkuu katika majifunzo yetu. Atakayetukabidhi mbele za Mungu ni yeye aliyeandaa somo hili, Pastor Paulo Tula, na huyo huyo aliyeiandaa ndiye ambaye analiwasilisha mbele yetu. Hivyo tunapaswa kumkaribisha apate kutuletea kile alichotuandalia na pia apate kutukabidhi mbele za Mungu. Dokta, karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako tena tukiomba ya kwamba utupatie Roho wako Mtakatifu ili tukapate kujifunza hizi kweli za milele. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 119, familia ya kimungu ya mwanadamu, na hii ni sehemu ya pili. Mungu nisomee fungu la maandiko katika Waefeso 3:14 na 15.
3:14 na 15 wa Efeso, maandiko matakatifu ya Biblia, pumzi ya Mungu inasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
Somo namba 2 nasema yote katika yeye. Siombi jioni hii kwamba muweze kuelewa somo la saa hii, Lakini naomba kwamba kila ambacho neno linasema kiweze kupokelewa na kuaminiwa, kwa sababu ni kwa njia hiyo tu ndipo tunaweza kufanya chochote na somo la saa hii. Wayahudi walipoteza moja ya masomo bora kabisa kwa kweli, somo la masomo yote ambalo Kristo alijaribu kuwafundisha, kwa sababu walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Na roho ile ile ingefunga fikra zetu na mioyo kwa somo la saa hii. Katika Wakolosai 2:10 anasema, na ninyi mmetimilika katika yeye. Na wazo maalum la kujifunza kwetu wakati huu litakuwa mwendelezo zaidi wa wazo hilo lililoelezwa katika Waebrania 7 mstari wa 9 na wa 10. Hebu naomba unisomee hayo mafungu.
Naam. Waebrania 7:9 na 10 nasema, tena yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Unasikia hapo?
Naam.
Somo letu la Ijumaa, somo letu la jana jioni lilikuwa kujifunza juu ya kichwa cha familia hii ya kimungu ya mwanadamu. Lawi alilipa zaka katika Ibrahimu kwa maana alikuwa bado katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Je, tulifanya nini ndani yake, babu wa familia hii ya kiroho, hii familia ya kimungu ya mwanadamu? Anasema naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Yohana 1:14. Ninapenda kusoma mafungu matatu au manne ili kuonesha kwamba kulingana na mpangilio wa jumla wa mada na wa wakati huo huo kufuata maagizo ya asili kabisa, tunaweza kusoma hili: naye Neno alifanyika mwili na akakaa ndani yetu. Mnasikia?
Naam.
Akakaa ndani Ehe.
yetu.
Kuelezea wazo la jumla kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili kati ya wanadamu. Tunaandikwa katika Injili ya Mathayo sura ya 1 aya ya 23. Anasema, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Na huu ni usemi tofauti kwa Kiingereza na pia asili. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Lakini hapa kuna mafungu mengine ambayo utoaji unafuata ule ule wa asili na unalitafsiri ndani yetu. Yohana wa kwanza 4:13 anasema, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, sio kati yetu, lakini ndani yetu. Sura ya 3 aya ya 24, hebu nisomee hapo.
Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu.
Sio kati yetu, bali ndani yetu, kwa huyo Roho aliyetupa.
yetu,
Wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu. Katika mafungu haya yote utaona kuwa ingeharibu maana yote kwa kusema kati yetu, na wakati ambapo haiharibu maana katika Yohana 1:14 kusema akakaa kati yetu, bado inaonekana kwangu kupoteza mwonekano wa maana njema kabisa. Alifanyika mwili na akakaa ndani yetu. Hiyo ni kusema kwamba Yesu Kristo alikuwa mwakilishi wa wanadamu, na wanadamu wote walijikita ndani yake. Na wakati alipotwaa mwili, alitwaa ubinadamu. Alitwaa ubinadamu na akawa baba wa hii familia ya kimungu ya mwanadamu. Na alikuwa baba kujiunganisha kwa njia hii kwa ubinadamu, na mwili aliyoutwaa na ambamo alikaa ulikuwa ni mwili wetu, na tulikuwa pale ndani na yeye ndani yetu, kama tu Lawi alivyokuwa pale ndani ya Ibrahimu.
Na kama tu Ibrahimu alivyofanya, Lawi alifanya ndani ya Ibrahimu. Kwa hiyo kile Yesu Kristo katika mwili alifanya, tulifanya ndani yake. Na huu ni ukweli mtukufu zaidi katika Ukristo. Ni Ukristo wenyewe ndio msingi hasa na uzima wa moyo wa Ukristo. Alitoa mwili wetu na ubinadamu wetu ulipatikana ndani yake, na kile alichofanya ubinadamu ulifanya ndani yake. Sasa ngoja tufuate mwendelezo wa wazo hilo zaidi. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Waefeso 1:3. Yaani pale alipoweka baraka zote hizo za kiroho juu ya Kristo wakati akiwa hapa katika mwili, aliweka baraka hizo juu yetu kwa sababu alifanywa mwili na akakaa ndani yetu, na tulikuwa hapo ndani yake. Na wakati ambapo tulibarikiwa na baraka zote za kiroho ndani ya Kristo, ilikuwa wakati baraka hizo zinawekwa juu ya Yesu Kristo aliyekaa ndani yetu. Na swali la pekee kwetu ni je, tumefurahia, tumepokea baraka alizotupa ndani yake? Mstari wa 4, hebu nisomee hapo.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Alivyotuchagua katika yeye, yani ndani yake.
Naam.
Alipomchagua Yesu Kristo, alituchagua sisi ndani yake, na tulichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ndani yake. Sio wewe na mimi kama watu waliochaguliwa zaidi ya watu wengine. Na wokovu wetu tumehakikishiwa kuwa tofauti na wengine, lakini kila mmoja ndani yake alichaguliwa. Kila mtu ndani yake alichaguliwa. Kila mshiriki wa familia hii ya kimungu ya mwanadamu alichaguliwa wakati alipochaguliwa, kwa sababu tulikuwa pale ndani yake na kwa sababu alifanywa mwili na akakaa ndani yetu. Mstari wa 6, hebu naomba unisomee hiyo sehemu kwanza.
Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo
Ametuneemesha.
ametuneemesha katika huyo mpendwa.
Na wakati Baba alipomwambia mwanae, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, alisema maneno yale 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 kwa kila mwana katika familia hii ya kimungu ya mwanadamu. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Ndani yake, ndani yake. Je, alikubaliwa? Vivyo hivyo sisi tuko ndani yake. Je, tunakubaliwa kwa sababu ya kitu chochote tulicho nacho au tumekuwa nacho au tunaweza kuwa? Hapana, lakini tulikubaliwa ndani yake katika mpendwa. Ni hivyo ndani yake tulikubalika. Twende mstari wa 11. Hebu nisomee hapo.
Na ndani yake sisi nasi tulipata urithi.
Ndani yake. Je, alikomboa urithi? Je, alinunua tena urithi? Je, alilipa bei? Je, miiba ilikaa juu ya paji la uso wake ikiwa ishara ya ukweli kwamba alibeba laana ya dunia na kwamba alikuwa anarejesha urithi? Tulipata urithi ndani yake, na kwa hivyo akapata urithi na kukomboa urithi na akaununua tena urithi. Tuliupata kwa sababu tulikuwa ndani yake na kwa sababu alifanywa mwili na akaishi ndani yetu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu. Wakati mtu mpya, mtu wa kimungu, mwanadamu Kristo Yesu alipoumbwa, tuliumbwa ndani yake. Watu wote wa familia hii ya kimungu ya mwanadamu waliumbwa ndani yake. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Waefeso 2 mstari wa 10.
Ni lini aliandaa kazi nzuri ambamo tunatakiwa kutembea? Kwa nini ndani yake? Tufanye nini? Kutembea katika kazi njema ambazo Mungu amekwisha kutayarisha kwamba tuenende katika hizo. Kwa hivyo maandiko husema katika Yohana wa kwanza 2:6, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Sio sana kama wajibu, lakini kama matokeo. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu aliandaa zamani kazi njema kwa ajili yetu kutembea kwa nini? Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda, sio kama jukumu bali kama matokeo. Anapaswa kutembea kama tu yeye alivyotembea, kwa sababu yeye yu ndani yake. Kwa hivyo tunasoma katika Wakolosai 2 mstari wa 6, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Katika yeye, ndani yake. Sasa tuliumbwa katika ndani ya Kristo Yesu kwa kazi njema, na Mungu ameandaa hizo kazi njema hapo zamani ili tuenende ndani yake. Na tutawezaje kutembea katika hizo kazi njema ambazo ametuandalia tuingie? Kwa nini tutembee ndani yake? Ngoja tusome Waefeso 2:6 na nitasoma tafsiri katika toleo la Kiashuri Kishazi ninachotaka kusisitiza. Hebu nisomee hiyo hapo.
Ametufufua pamoja naye.
Ametufufua pamoja na aya ya 5 inaonesha kwamba hiyo ni pamoja na Kristo, kwa sababu husema ametuhuisha sisi pamoja na Kristo na ametufufua pamoja na akatuketisha pamoja naye mbinguni katika Yesu Masihi. Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Yesu Masihi. Alifanywa mwili na akakaa ndani yetu, na kwa mwili ule ule wa wanadamu akaenda mbinguni. Na alipokwisha kutakasa dhambi zetu, aliketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu juu. Wakati alipokwenda mbinguni, tulikwenda ndani yake. Wakati alipoketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu juu, tuliketi hapo ndani yake. Ubinadamu uko mbinguni. Sisi ubinadamu wetu, mwili wetu upo pale, na tumeketi pale ndani yake, kwa sababu yeye ndiye baba wa familia hii, na kwa sababu kila mwana yuko ndani yake, kama vile Lawi alivyokuwa ndani ya Ibrahimu. Na wakati Ibrahimu alipolipa zaka, Lawi alilipa zaka ndani yake, ingawa alikuwa bado hajazaliwa. Na wakati Yesu Kristo alipokwenda mbinguni, kila mtoto wake alienda pale ndani yake. Wakati alipochukua kiti chake mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu juu, kila mtoto alikuwa ameketi hapo ndani yake. Asante Bwana.
Amina.
Kila moja ya kweli hizi inastahili kujifunzwa kwa saa. Usioni hapa kila sentensi moja ina uzito, sawa?
Naam.
Unaweza ukakurupuka kadhani kwamba naongea tu. Nenda kazipime na maandiko, sentensi moja unaweza ukajifunza kwa saa. Wazo zima lina uzito. Kile Mungu ametufanyia familia ya wanadamu, alichokifanya kuturudisha kwake, kurejesha sura yake ndani yetu, kutukomboa, hali ya Yesu Kristo kujishusha ili kuja kukaa ndani yetu, kutoa mwili wetu wa dhambi, kujiunganisha mwenyewe na familia ya kibinadamu, kuwa baba wa familia, kujumuika nasi kwa kuzaliwa katika mahusiano hayo ya karibu, kamwe kutovunjika. Huo ndio upendo wa Mungu katika Yesu Kristo. Na kwa urahisi hakuja tu hapa kama mgeni na kufanya kitu, lakini alikuja hapa na kuwa kama sisi tulivyo. Aliishi ndani yetu, alikusanya pamoja ndani yake wanadamu wote, na akamwalika Baba amtendee kama mwakilishi wa wanadamu. Na kwa hivyo kile alichofanya tulifanya ndani yake.
Na tunapokea faida zake. Kile ambacho tumefanya hakufanya, lakini alitendwa kana kwamba amekifanya na alipokea faida za hicho, yaani akabadilisha kabisa maeneo na sisi. Huo ulikuwa ndio upendo wa Mungu katika Yesu Kristo. Tunasoma tena katika Warumi 6 mstari wa 6 hadi wa 8, toleo lililopitiwa.
Amina.
Hebu nisomee hilo toleo la Warumi 6:6 hadi 8.
Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini ikiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa pia tutaishi pamoja naye.
Ehe. Mstari wa 10 anasemaje? Hebu nisomee hapo.
Maana mauti ile aliyokufa alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu.
No?
Hivyo pia jihesabuni mwenyewe kuwa mmekufa hakika kwa dhambi, lakini ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Ehe. Alipokufa tulikufa pamoja naye. Mnasikia jamani?
Naam.
Wakorinto wa pili 5:14 hueleza wazo hilo hilo na hutaja wazi wazi katika toleo lililopitiwa. Maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumiwa hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Soma hilo katika Waebrania 2:9 anaposema, ila twamwona Yesu aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika kwa sababu ya maumivu ya mauti, amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Angewezaje kuonja mauti kwa kila mtu? Kwa sababu kila mtu alikuwa ndani yake. Nasikia?
Naam.
Yaani bila watu wake kuwa ndani yake, kwa sababu amechukua mwili wa dhambi, asingeweza kuonja hiyo mauti. Kwa hiyo sharti awe ndani ya nini? Ya watu. Angewezaje kuonja mauti kwa kila mtu? Kwa sababu kila mtu alikuwa ndani yake, kwa sababu aliuvalisha uungu wake na ubinadamu, kwa sababu ubinadamu wote ulikuwa umejikita ndani yake. Angalia ni njia ngapi hii inaguswa katika maandiko. Anasema alijaribiwa sawasawa na sisi, majaribu ya wanadamu yalikuwa ndani yake. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Isaya 53 mstari wa 6. Tafsiri ya Dr. Young, kila kitu kilikutana ndani yake, alimfanya kuwa dhambi, sio mdhambi, lakini alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ambaye hakujua dhambi. Aliichukua yote, alibeba dhambi, alibeba dhambi zetu zote. Itazame hiyo katika sura hiyo hiyo ya Isaya 53 aya ya 4. Hebu naomba unisomee hiyo aya ya 4.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Kwa nini? Kwa sababu ubinadamu wetu ulibeba hiyo mijeledi na tukapata hayo mapigo ndani yake. Tazama jinsi wazo hili linavyoletwa zaidi katika Warumi 7 mstari wa 4. Hebu nisomee hicho kisehemu cha Warumi 7 mstari wa 4.
Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mlifanywa wafu katika Torati kwa njia ya mwili wa Kristo.
Ehe, mlifanywa wafu. Zingatia aina ya msemo, mlifanywa wafu. Inarejea uhakika dhahiri wa wakati uliopita ambapo jambo hili lilitokea lote. Sasa angalia zaidi juu ya wazo hilo. Waebrania 10 mstari wa 5 anasema, kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Pembezoni umeustahilisha. Toleo la Kiashuri amenivalisha na mwili. Alifanywa mwili akakaa ndani yetu. Kwa hiyo sisi tulikuwa mwili, naye akatuvaa ili tuweze kumvika Kwa sababu maandiko husema mvaeni Bwana Yesu Kristo, lakini hatungeweza kama kumvaa kama asingetuvaa kwanza.
Naam.
Hizo sentensi unaziona eti ndugu yangu, unazielewa hizo sentensi?
Kwamba asingeweza kutuvaa kama sisi
tusingemvaa kwanza. Labda kwenye somo la 5 au la 6 utanielewa. Anasema lakini hatungeweza kama kumvaa kama asingetuvaa kwanza. Lakini Waebrania 10:10 anasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Sasa ingewezekanaje kwamba tunapaswa kufanywa au tulifanywa wafu kwa sheria au torati kupitia mwili wa Kristo? Kwa sababu alikuwa amevalishwa mwili, alifanywa mwili na akaishi ndani yetu, na sisi tulikuwa pale ndani yake. Na huo mwili wa nyama ulikuwa mwili ulio wa dhambi, Warumi 8:3. Kwa hiyo tunaweza kuwa na hakika ulikuwa kama wetu. Hivyo alipotolewa alilipa adhabu ya sheria, lakini mwili huo ulikuwa mwili wetu na tulikuwa pale ndani yake. Na kwa toleo la mwili wa Kristo tulikufa kwa sheria kupitia mwili huo, kwa sababu ubinadamu, yani ubinadamu ambao uungu ulisitiriwa, ulikuwa unalipa bei. Uungu na ubinadamu vilikuwa vimeunganishwa katika mwili wa Kristo na adhabu ililipwa. Umesababisha kukutanisha kwake adhabu yetu wote, na wote tulikuwa pale ndani yake tukipokea adhabu. Kwa hivyo tukafa kwa sheria, tulifanywa wafu kwa sheria kwenye hatua dhahiri katika wakati uliopita. Tulifanywa wafu kwa sheria kupitia mwili wa Kristo. Hebu tusome zaidi katika sura ya 6 ya Warumi aya ya 7. Nisome huo mstari.
Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Ehe, mshahara wa dhambi ni mauti.
Ni mauti.
Na wakati mtu amekufa amelipa adhabu. Kwa hiyo yeye aliyekufa amehesabiwa haki kutoka dhambini. Na chaguo lote kwa upande wetu liko hapa tu. Je, tunapendelea kufa sisi wenyewe?
No.
Tulikuwa pale ndani yake na tukapata adhabu na tukalipa adhabu. Je, tunaweza kujipatia wenyewe ukweli huo? Au tunapendelea kulipa deni wenyewe na kufa wenyewe mbali na yeye? Tunaweza kufanya hivyo, lakini yeye aliyekufa amehesabiwa haki kutoka dhambini. Mstari wa 8, lakini ikiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Kwa hiyo ikiwa tunakubali ukweli huo na kufanya wetu wenyewe ya kuwa tulikufa pamoja naye, kwamba tulikufa ndani yake, ni kwa hivyo basi tunapokea uzima ndani yake na kupitia yeye. Soma wazo hili hili moja katika Wagalatia 2:20 toleo lililopitiwa. Hebu nisomee hapo bwana.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Ehe, asante. Nilisoma wazo lile lile katika Wakolosai 2:11 toleo lililopitiwa. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Katika yeye mmetahiriwa. Huoni wazo hili kwamba kila kitu alichofanya tulifanya ndani yake? Na je, huoni kwa swali la kusuruhisha ni je, tumo ndani yake?
Naam.
Hiyo ndiyo yote. Je, tuko ndani yake? Ikiwa ni hivyo, mara tu tunapokuja katika familia tunajipatia wenyewe haki zote na vyote na fursa za familia. Mara tu tunapoingia kwenye familia tunaingia katika milki ya yote ambayo baba wa familia alifanya.
Kufanyika warithi pia.
Ehe, inaonyesha kwa udhaifu wakati watoto wanapozaliwa katika familia ya kidunia. Wana haki fulani katika yote ambayo baba amefanya.
Akiwakilishwa na mali yake, si ndio jamani?
Naam.
Umezaliwa na baba tajiri na una jimwambafai. Sasa unapozaliwa katika familia ya nani? Ya Kristo, yote aliyoyafanya kana kwamba mimi ndiyafanya.
Na Mungu. Naam.
Mtoto ana haki fulani na madai na sheria inawatambua. Ni kielelezo dhaifu na bado kiko kwenye mstari wa wazo, kwa sababu wakati tunapozaliwa katika familia ya kimungu ya mwanadamu na kwa dhahiri kuwa ndani yake kwa uchaguzi wetu wenyewe, sio kweli kuwa tunayo haki kwa vitu alivyo navyo na amefanya, lakini yote ambayo amefanya na vyote alivyo navyo ni mali ya kila mtu wa familia. Je, inashangaza kwamba Mtume Yohana aliibuka na kusema, tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Halafu kama wana na kama wanafamilia, yote aliyoyafanya ni yetu, yote aliyo nayo ni yetu. Kila kitu kinakuja kwetu mara tu tunapozaliwa ndani ya familia, mara tu tunapokuwa wana wa Mungu. Na ndio maana nawaambia jamani, batizweni katika jina la Yesu mpate kipawa cha Roho Mtakatifu ili vyote viwe vyako.
Amina. Uwe sehemu ya familia ya Mungu.
Unaenda kubatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sahau, hutapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Swali inayofuata kuibuka ni, lakini vipi kuhusu uzoefu wa Kikristo kwa msingi wowote kama huu? Yote ni ndani yake. Ikiwa tutafanya ni ndani yake. Ikiwa tunashindana ni ndani yake. Yote ni ndani yake. Na uzoefu wa Ukristo unaweza kuelezwa kwa muhtasari huu: kile tulichofanya ndani yake, basi bila uchaguzi kwa upande wetu atafanya sasa ndani yetu kwa uchaguzi wetu.
Amina.
Kisha tutakuwa na uzoefu mwingi wa Ukristo wa aina inayofaa. Yote haya tuliyoyafanya ndani yake hayakuwa uchaguzi wetu au ridhaa, bila kutuuliza ikiwa tunataka yafanyike. Alikuja na kwa kutoa mwili wetu na kuishi ndani yetu, aliyafanya hivyo ndani yetu na tulifanya ndani yake bila hata kuuliza juu yake, bila uchaguzi wowote, bila juhudi yoyote kwa upande wetu kabisa. Sasa shauku yake ni kwamba kile kilichofanywa wakati huo ndani yake bila chaguo au utashi kwa upande wetu, sasa atafanya ndani yetu kwa chaguo letu na kwa mapenzi yetu. Na chaguo letu wakati wote linatekelezwa kwa hatua hii: Je, nibaki ndani yake? Je, nitaendelea kumchagua na kuwa ndani yake? Huo ni uzoefu wa Kikristo.
Amina.
Huo ndio uzoefu uliowekwa na Mtume Paulo katika barua yake kwa Wagalatia sura ya kwanza aya ya 15 na 16. Hebu naomba nisomee hapo.
Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu, akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu.
Ehe. Sasa ni wakati mzuri wa kusema kwamba muungano huu ambao sisi tumo ndani yake ni wa asili hiyo, kwamba haiwezekani isipokuwa vile vile yeye pia yuko ndani yetu, na kwa hivyo amfunue mwana wake ndani yangu. Tazama wazo hili katika Timotheo wa kwanza 1:16. Lakini kwa ajili hii nalipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote. Yesu Kristo alionyesha uvumilivu wote ulioneshwa wakati Yesu Kristo alipokuwa hapa, na alitamani kwamba jambo hilo hilo lingeonyeshwa katika Mtume Paulo. Tazama wazo hili katika Yohana wa kwanza 4:2, 3 na 4. Hebu nisomee hii wazo hilo.
Katika hili mwajua Roho wa Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Na wanautatu wanakataa kwamba Yesu amekuja katika mwili na nini?
Na.
Walisema alikuwepo milele yote, si ndio?
Naam.
Sasa Sio kila mtu anayekiri kwamba Yesu Kristo alikuja katika mwili, lakini kila mtu anayekiri, anayeendelea kukiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili wake mwenyewe. Lakini unasema haiwezi kumaanisha hivyo, na ndio hawa na utatu. Tutaacha kidogo. Kila roho ifanyayo hivyo ni ya Mungu. Sasa wakati Yesu Kristo alipokuwa hapa katika mwili, kila wakati mashetani yalikutana naye, yalimtambua kama Yesu Kristo katika mwili. Yalisema, tunakutambua u nani, mtakatifu wa Mungu. Je, yalikuwa ya Mungu? Je, inakidhi wazo hili kusema kila mtu anayekiri kwamba Yesu Kristo amekuja, kwamba alikuja? Mashetani walikiri kitu hicho hicho. Na hiyo ndiyo aina ya imani inayosukumwa kwa watu sasa. Imani hii ya Utatu Mtakatifu ni imani ya mashetani tu.
Amini tu.
Kukiri hey, Yesu, yes.
Kwambia amini tu.
Amini tu, hapana. Lazima ukiri kwamba Yesu amekuja katika mwili na imani hiyo ni kwamba Kristo anakaa ndani yangu. Mashetani wanaamini na kutetemeka, lakini hawaamini kwa ajili ya haki, na kuamini kwa ajili ya haki ndiyo Injili.
Amina.
Ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Utukufu.
Na kila mtu anayekiri kwa Kristo amekuja katika mwili ni mmoja anayekiri kwamba Yesu Kristo yuko ndani yake, tumaini la utukufu. Huyo ni Roho wa Mungu. Kila roho isiyokiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili sio wa Mungu, na ni hiyo roho ya mpinga Kristo, na haifanyi tofauti yoyote pale unapokutana nayo au wakati unapokutana nayo. Kila roho isiyokiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili ni mpinzani, yeye ni mpinga Kristo na ni wa roho anayepinga, na ndiyo kiini cha mpinga Kristo, kukana ukweli huo ambao ndiyo msingi katika sehemu ya kwanza, msingi wa jumla wa Ukristo. Na katika sehemu ya pili ni uzima na yote katika yote kwa Ukristo wa kila mtu. Na hiyo ni kwamba Kristo amekuja katika mwili wake mwenyewe, na kwamba Yesu Kristo yuko ndani yake, tumaini la utukufu.
Amina.
Shauku katika masomo ya Biblia jioni hii yanaongezeka na tunathamini zaidi na zaidi kile ambacho tumekijua kwa muda mrefu kwamba Biblia ni kitabu cha ajabu, ni bidhaa ya fikra zisizo na mipaka, na kama mwandishi wake alivyo safi na kamili. Unasikia jamani?
Ni mali kubwa kuliko
Hapa najaribu kufundisha nini? Familia ya Mungu mwanadamu, yani Kristo ndani yangu na mimi ndani Ehe.
yake.
Yani kwa mfano wewe si ulizaliwa na baba?
Naam.
Hebu niambie zile mali zilizoko hapo nyumbani ni za nani? Ni za baba?
Ni za familia nzima.
Yaani hata kitanda unalalia kwa kujimwambafai, unaingia ndani unaona kwamba wewe sio mgeni. Hapa ni kwetu.
Kwetu. Na mgeni akija unamtambia hapa ni nyumbani kwetu.
Kwa hiyo
Hapa ni kwetu.
twende nyumbani kwetu. Lakini wewe si ulizaliwa kuta bana pamejengwa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa mtu anayemkaribisha kwamba Kristo awe nini ndani yangu.
Naam.
Tayari kisha sema Kristo awe ndani yangu, tumaini la utukufu, mali zote unakuwa nini? Entitled. Unakuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Vitu vyote unavipokea.
Amina.
Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Ellen G. White. Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kwa nyuma wao haki yao. Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu, walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu.
Kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu. Wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hawa nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa? Naamini watakataliwa.
Naam.
Class ya Object Lessons ukurasa wa 294 na 304. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu, au huu ndio mtihani?
Wetu. Wetu.
Hebu niambie, hizi kweli zinazotoka watu ambao wamezoea hekaya, kwanza watazielewa?
Hekaya. Sio vyepesi. Na pia tunatoa wito kwa wale ambao ikiwa si msabato, tunatoa wito, tunakukaribisha sana kushika amri 10 za Mungu.
Ehe.
Yesu Kristo anatoa wito kwako, anasema katika Mathayo 19:17 kwamba lakini ukitaka kupata uzima zishike amri. Amri ni zipi? Ziko 10, hazijapungua mpaka leo na mpaka mbinguni zitashikwa. Ikiwa wewe ni msabato, tunatoa wito wa matengenezo. Matengenezo ni muhimu sana, matengenezo ya afya. Tengeneza mwili wako. Kama unatumia vitu vya ovyo, manake na mwili wako utajengwa kwa vitu hivyo, na manake mwili wako utakuwa ni wa ovyo, utakuwa umelichafua hekalu la Mungu. Na anasema mkiliharibu nami nitawaharibu. Je, uko tayari kuharibiwa? Na masomo haya tunayoyatoa pia ni masomo yanayohitaji uelewa wa makini, uelewa wa mtu ambaye yuko makini sana. Huo makini unatokana na namna gani wewe umejiweka tayari. Huo utayari unatokana na namna ambavyo mwili wako ulivyo. Sehemu ya msingi sana ubongo. Na ubongo nao pia haujengwi kwa matofali, bali ni kwa vyakula unavyokula. Unakula nini, hivyo ndivyo ambavyo na uwezo wako utakuwa. Ili upate kuelewa masomo haya vizuri, fanya matengenezo. Tengeneza mwili wako, tengeneza na Yesu. Na pia karibuni sana kwa ubatizo. Unapofanya maamuzi, Mungu akubariki.
Asante. Yaani ukweli huu watakaoweza kusimama ni wachache.
Naam.
Hivyo nategemea mimi nitakuwa na kanisa la watu 5,000 au 10,000. Sahau. Mimi ninachofanya kazi niyo nayo ni kutayarisha biharusi wa Kristo. Yaani kuamsha wale hasa watakatifu 144,000 ili waweze kusimama, maana saa imefika.
Amina.
Paulo yuko hapa, Petro yuko hapa, Yohana yuko hapa, wote hao walioshinda kwa mvua za nini, za vuli, wameshaamka ili wakaweza kutoa ujumbe huu wa kilio kikuu.
Timotheo. Zaburi.
Sasa wito tunapotoa kwamba kula kulingana na utaratibu wa mbingu, kula mana, sio naenda kula hovyo hovyo tu vyakula ambavyo vitafanya ubongo wako uwe na mtindio wa kuelewa haya mambo matakatifu.
Naam.
Kwa hiyo mtihani huu ndio mtihani wetu sasa hivi. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Yaani usidhani kwamba ni wengi. Yaani wengine wanasema ujumbe huu ndio wenyewe eti tutakuwa 500. Sahau. Tena huko kote ulikotembea ukisikia eti kuna wana matengenezo 100,000 ujue hapo hamna kitu.
Na kama wamo humo ndani katikati ya 100,000, basi tafuta utakuwa wawili watatu humo.
Katika ukikuta wanasema eti kuna wana matengenezo 300, kama kuna wana matengenezo hapo ni watatu au wanne tu, wengine wale ni wasindikizaji sindikizaji tu, naita mashabiki.
Chache, wachache sana.
Ujumbe huu unahitaji kujikana nafsi. Asema hata sasa mashujaa ni wachache.
Wachache.
Karibu. Hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha.
Kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo inayopita kwenye skrini, na mitandao ya kifedha ni hiyo inayopita kwenye skrini. Karibu tena kesho tuendelee na somo la familia ya Mungu na damu.
Amina.
Tupige magoti tuweze kuomba. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako, tunaliitia jina lako takatifu. Baba, tunakuomba, tunakusihi kwamba utupatie Roho wako Mtakatifu ili akaweze kutuongoza katika kujua hizi kweli za milele, hasa jinsi ya kuwa ndani yako na wewe ndani yetu. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo Wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.